Ndugu zangu, kwanza ni shukrani kwa Mungu kutujalia kufika mkoani Tanga hapa Handeni Mkata salama. Tunashukuru sana. Lakini pili ni washukuru nyinyi wananchi wa Handeni na wa mkoa wa Tanga kwa ujumla kwa ukarimu wenu, kwa mapokezi makubwa sana sana haya tuliyoyapata. Ndugu zangu, leo nimeanza ziara yangu ya kikazi mkoani Tanga, na hii ni baada ya kuondoka Tanga, nadhani ilikuwa tarehe 18 asubuhi sana, 18 asubuhi sana kama sio 17, mwezi wa 3 mwaka 2021. Lakini wakati ule pia nilipokuja ziara kwa wiki nzima ndani ya Tanga kama nilivyokuja mara hii, nilianza na wilaya hii pia. Kwa hiyo na leo nimerudi naanza na wilaya hii pia. Kwa hiyo mniruhusu niseme hodi Tanga. Hodi Tanga. Nawashukuru sana. Kwa kuwa niko Mkata, nyumbani kwa Sheikh Muhammad Idi Muhammad maarufu kama Sheikh Abu Idi aliyefariki dunia tarehe 30 Januari mwaka huu. Nitumie fursa hii kutoa pole zangu kwa wanamkata kwa kuondokewa na shehe wetu ambaye alikuwa mtu mwema sana na aliyetoa mawaidha yenye hekima. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu ampe malazi mema kule aliko. Lakini pili, tangu mwaka 2021 serikali yenu imeiangalia kwa jicho la karibu sana mkoa wa Tanga. Serikali imeleta shilingi trilioni 3.1 kama alivyosema mkuu wa mkoa kwa shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Sasa kuja kwangu leo ni kuja kuangalia kazi iliyofanywa na fedha hii iliyokuja Tanga. Trilioni 3.1 au trilioni 3 bilioni 100 imekuja kufanya nini Tanga, na ndiyo ziara yangu inamaanisha hivyo. Na kwa kweli nitatembea na kukagua miradi ya maendeleo ikiwa miradi ya huduma za jamii, miundombinu, kilimo na miradi mingine mingi. Nitatembelea pia miradi mbalimbali ya uwekezaji ikiwemo baadhi ya miradi ya viwanda vilivyopo mkoani Tanga. Nitatembelea maeneo ya bandarini pia na nitatembelea pia miradi ya kimkakati iliyofungua mkoa huu wa Tanga na kuvutia uwekezaji. Tanga oi! Nimepanga pia kuzungumza na wananchi kama hivi ninavyofanya leo hapa. Lakini jioni ya leo nitaongea na wazee wote wa mkoa wa Tanga. Sasa kwa kuanzia ziara yangu, ndugu zangu, kabla nifike hapa uwanjani, niliweka jiwe la ufunguzi au ufunguzi rasmi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Lakini nataka niseme hapa leo kwamba hospitali ile haina viwango vya hospitali ya mkoa, ni hospitali ya wilaya.
Kwa shangwe kwa ajili ya mapokezi.
Hapana, sio hospitali ya wilaya, ni hospitali ya mkoa. Imejengwa kama hospitali ya wilaya, lakini kwa viwango vyake nilivyoviona ni hospitali ya mkoa. Sasa kama mnavyofahamu, kuimarisha sekta ya afya ni eneo moja ambalo serikali yenu imelipa umuhimu sana, kwani tunatambua afya ndio msingi mkuu wa kila jambo. Tunataka tuwalinde watoto wasome vizuri, tuwalinde vijana wajenge taifa vyema, Tuwalinde wazee waliwaidhi watoe maarifa yao kwa taifa hili, lakini pia tuwalinde mama wajawazito wavuke salama. Na wakati natembelea pale, nimejuzwa kwamba hospitali ile mpaka sasa imeshapokea wajawazito 900 ambao 300 kati yao walijifungua kwa operation. Sasa tufikirie, tusingekuwa na hospitali ile, 300 hawa wangekimbizwa nadhani Tanga mjini au hospitali ya mkoa ya karibu kama ipo, lakini nadhani wangekwenda Tanga mjini. Sasa 300 hawa si wote wasingefika hospitali, wengine tungewapoteza njiani. Kwa hiyo uwepo wa hospitali ile umeokoa maisha mengi sana kama alivyosema waziri hapa. Lakini niliuliza vifo vya watoto na nikaambiwa watoto wakati wa kuzaliwa wote walizaliwa salama, lakini kuna wawili kwa kipindi chote hospitali ilifanya kazi, wawili tu tumewakosa baada ya kuzaliwa. Lakini jengine ni kwamba hospitali ile tumeiona maendeleo yake, tumeona ilivyokamilika, lakini kwa sababu hospitali ile iko barabarani, si mbali na barabarani, na tukiweka lami kipande kinachotoka barabarani kwenda hospitali patakuwa karibu mno. Kwa hiyo tumeamua kujenga sasa eneo la kutibu au kupasua mifupa, na kwa maana hiyo nimemwelekeza waziri wa TAMISEMI alete hapa fedha bilioni 200, milioni 240, milioni 240 ili kujenga sasa eneo la mifupa likamilike. Kwa sababu nimeangalia pale nikaambiwa kuna theaters mbili, theater moja ya jumla, theater moja ya mifupa, lakini hawana wodi, wanalazwa na wagonjwa wengine. Kwa hiyo ni vyema sehemu ya mifupa ikabakia sehemu ya mifupa peke yake, na Handeni mka specialize kwenye eneo la mifupa. Kwa hiyo wagonjwa wengine wa mifupa maeneo mengine wakaja Handeni, kwa sababu hatuwezi kusambaza ule utaalamu kwenye hospitali zote. Kwa hiyo Handeni mtabakia kwamba hospitali maalumu kwa mifupa pamoja na mambo mengine. Lakini pamoja na hayo, nitumie fursa hii kuwapongeza sana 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 wanakijiji na uongozi wa serikali ya kijiji cha Mkata Mashariki kwa kutoa eneo la ekari 32 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii. Huu ni moyo wa kuigwa na kila mpenda maendeleo. Kama wangesubiri serikali inunue eneo kwa fedha zake, pengine mradi ule ungechelewa. Lakini kwa sababu wametoa ardhi ya kijiji, mradi ule umekwenda haraka na sasa wameanza kupata huduma katika hospitali ile. Hongereni sana wanamkata, na wapongeza sana. Mbali na hayo, katika awamu hii ya sita hadi sasa ndani ya wilaya ya Handeni tumeleta shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya kujenga, hapana, hospitali shilingi bilioni 3.7 kwa ajili ya hospitali ile, lakini kuna fedha nyingine tumeileta kwa ajili ya kujenga vituo vya afya na zahanati 16 kama alivyoeleza vizuri mbunge. Kwa hiyo ni dhamira ya serikali kuwakinga wananchi wasipatwe na magonjwa, lakini ikitokea wanahitaji matibabu wapate huduma za uhakika ambazo ziko karibu nao. Ndio maana tumeendeleza ujenzi wa hospitali hii na kuleta vifaa tiba vya kisasa kabisa. Lakini mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba hatukuishia hapa Handeni peke yake, kwa mkoa mzima tumejenga hospitali za wilaya 3, vituo vya afya 15 na zahanati 74. Tumeleta ambulance 12, magari ya wagonjwa 12 na tumeleta mashine mbalimbali za kisasa. Tumeongeza watumishi wa afya wa halmashauri karibia 900 pamoja kufanya huduma za afya ziimarike hadi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Sasa hivi rufaa kwenda nje ya mkoa zimepungua. Lakini hapa nataka niseme jambo. Tanga oye! Hapa nataka niseme jambo. Kazi hii yote imefanyika na nataka kwa dhati kabisa nimshukuru sana mdogo wangu Odo Umi. Kazi hii tulianza naye na imefika vizuri mpaka pale alivyokabidhi kijiti kwa Mheshimiwa Jenista ambaye tunaendelea nayo. Kwa hiyo Odo Umi, asante sana, umefanya mchango wako kwa kiasi kikubwa, basi na Mungu hatakulipa fungu lako. Natambua kuwa pamoja na kuzindua kwa hospitali hii yenye majengo 13, bado yanahitajika majengo mengine kama 7 mbali ya lile la mifupa. Basi hatua kwa hatua tutakwenda kukamilisha majengo yaliyobaki ili kuifanya hospitali ile itimie kama hospitali iliyokusudiwa, hospitali maalum iliyokusudiwa. Ndugu zangu, pamoja na mradi huu katika wilaya hii ya Handeni tumeleta fedha nyingi, mbunge amesema, nami sitaki kuyarudia, lakini niwahakikishie wana Handeni kwamba miradi ya elimu, maji, afya, umeme na miradi mingine yote itaendelea kama ilivyopangwa. Niseme tu kwamba yote hayo yaliyofanywa na serikali yenu yanalenga kuleta ustawi wa wananchi. Tunataka mwananchi apate maji safi karibu zaidi na nyumbani kwake, lakini maji hayo yawe safi na salama. Nilikuwa naangalia klipu moja ambayo imetumwa na wapenda maendeleo. Nadhani ni mama wa Kidigo yule, ni mama wa Kidigo ambaye amepata maji karibu. Anatoa shukrani zake lakini kwa lugha yao, ila ukimsikiliza kwa karibu unafahamu anasema nini. Kwa hiyo tulisema kwamba sisi serikali tutaleta maendeleo maeneo yote ya Tanzania, lakini mwisho wa siku tunataka wananchi wenyewe ndio waseme, sababu tukisimama sisi tukisema tumefanya, tumeleta, tumefanya, tumeleta, mnaweza mkawa na wasiwasi kidogo, lakini wakisimama wawakilishi wenu wabunge, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wakisema yale yaliyofanywa na serikali, sisi tunatia tiki kwamba hayo mambo kweli yamefanyika na serikali imewajibika vyema. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Pamoja na hayo, ndugu zangu, pamoja na maendeleo yote yaliyoletwa ndani ya wilaya ya Handeni, lakini kama mmesikia hapa kuna changamoto bado, na hiyo ndiyo hali ya maisha. Huwezi kuishi bila changamoto hata moja, na hakuna serikali yoyote ulimwenguni inamaliza changamoto zote na ikabaki hakuna changamoto, hakuna. Kwa hiyo kuna changamoto bado zinaendelea, na kwa sababu tunazaana, watu wanaongezeka na nini, changamoto zitajitokeza, mahitaji yatakuwa makubwa zaidi, na serikali ipo kutoa huduma. Changamoto ya kwanza amesema vizuri mbunge, umeme kukatika katika na upungufu wa umeme, lakini kama alivyosema ndivyo tumeshaanza kuifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumzwa hapa, ambayo amezungumza mwenyekiti wa chama mkoa, ni ufinyu wa barabara yetu hii. Waziri yuko hapa ameshalichukua, tutaona jinsi ya kulifanyia kazi. Lakini changamoto nyingine ambayo mbunge ameisema ni wilaya hii ya Handeni, nadhani Handeni vijijini kuwa wilaya kamili. Nadhani mheshimiwa mbunge jibu analijua, anauliza sana bungeni, si yeye peke yake na wengine, na tunawaambia kwa sasa uchumi bado haujaweza kukata maeneo mapya ya utawala.
Bado tunahudumia maeneo yaliyopo, tunahakikisha maeneo yaliyopo yana huduma zote, alafu ndio tutakata maeneo mapya ya utawala. Kwa labda tusubiri mbele kama alivyosema kwenye 26 27 huko, kama uchumi utakuwa huko umeimarika vizuri, tunaweza tukakata maeneo mapya ya utawala, lakini kabla hapo bado hatujaweza kukata maeneo ya utawala. Nihitimishe ndugu zangu kwa kuwashukuru tena tena sana sana kwa mapokezi mazuri, lakini pia kwa kuja kwa wingi namna hii. Wakati naingia eneo hili nilikuta watu wengi barabarani kote wamenipokea. Nikaa najiuliza mbona watu wako njiani huko tunakokwenda kuna watu wepi? Nilipoingia hapa nimepigwa butwa ndugu zangu. Na washukuru sana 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 sana. Huu ni upendo mkubwa Wanahandeni. Huu ni upendo mkubwa sana na washukuru sana. Lakini kabla sijaondoka, nataka niwakumbushe jambo moja, kwamba mwaka huu tuna jambo letu, na limesemwa sana, vijana wamesema, wasanii wamesema, na katika hatua hii niwashukuru sana wanangu wasanii sana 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 na kushukuruni. Jambo hili kutimia kwake, kupendeza kwake, ni sote tukaandikwe kwenye daftari la mpiga kura. Kila mwenye sifa ya kupiga kura aende akaandikishe au kurekebisha taarifa zake, ili ifikapo kule ile mitano tena tunayoisema twende tukaifanyie kazi kwa hakika. Kwa hiyo niwakumbushe kwenda kupiga kura, kwenda kujiandikisha kwenye daftari na kwenda kurekebisha taarifa zenu. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, nawashukuru sana. Asanteni sana, bado tuko pamoja. Kama nilivyowaambia, niko Tanga wiki nzima. Nitazunguka inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, nitazunguka wilaya zote za Tanga. Kwa hiyo nawashukuru sana na niseme Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanahandeni, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana sana, asanteni sana.